The hard bound more expensive.
Tangu kuzinduliwa kwa ripoti ya Ndung'u mwaka wa 2005, ripoti iliyokashifu viongozi wakuu serikalini, wanasiasa na mabwanyenye kadha wa kadha kwa unyakuzi mkubwa wa ardhi ya umma, kutimizwa kwa mapendekezo ya ripoti hiyo imekuwa kana kwamba ni ndoto isiyotimia. Waziri wa Ardhi James Orengo aliahidi Julai mwaka jana kuwa jopo maalum lingeundwa kuhusiana na ripoti ya Ndung'u chini ya uongozi wake. Mwaka mmoja umepita na sasa matamshi ya leo katika hafla ya AfriCOG ni sawia na ya mwaka jana.
In the next 2-3 months, subject to approval by cabinet, we will be presenting that bill in Parliament.
Na siasa kuchangia katika kuchelewesha mapendekezo ya Paul Ndung'u.
The two principals are not talking about the Ndung'u report. The president last talked about the Ndung'u report in 2005 publicly when he released the report to the public. After that, he has not spoken about it. The Prime Minister has spoken about Mau, but he has not spoken about Mau in the context of the Ndung'u report.
Huku Orengo akisema kuwa marekebisho ya katiba yatarahisisha mambo, vigogo wanaodaiwa kunyakua ardhi kweli watarejesha vyeti vya ardhi? Na je, watakubali kurudisha ardhi wanayoamini kuwa yao? Tangu kuzinduliwa kwa ripoti ya ardhi ya Ndung'u, masuala tata yameibuka mno kuhusiana na nia ya serikali ya kubuni mapendekezo hayo na Wakenya kutaka kujua ni lini mali ya umma itarejeshwa kwa wenyewe halisi. Carol Nderi, KTN, Nairobi.